Waandamanaji nchini Kenya wamefanya maandamano mapya nchini humo leo Alhamisi kupinga mapendekezo ya ongezeko la kodi katika mswada wa sheria ya fedha. Rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili mjini Hanoi nchini Vietnam kwa ziara ya kiserikali kufuatia mkutano na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un. Na nchi ya Canada imeliorodhesha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Iran IRGC kama shirika la kigaidi baada ya miaka mingi ya shinikizo kutoka kwa wabunge wa upinzani. Mtazamaji, hii ni Wasafi Media, karibu tuangazie yaliyomo duniani hivi leo. Jina langu ni Ferdinand Irunde. Waandamanaji nchini Kenya wamefanya maandamano mapya kote nchini humo leo Alhamisi kupinga mapendekezo ya ongezeko la kodi katika mswada wa sheria ya fedha ambao wengi wao wanahofia utazidisha gharama za maisha. Serikali ya Rais William Ruto inayokabiliwa na uhaba wa fedha imekubali kufanya mabadiliko baada ya mamia ya waandamanaji vijana kukabiliana na polisi katika mji mkuu wa Kenya, Nairobi. Hata hivyo, serikali ya Kenya bado inaazimia kuendelea na hatua za kuongeza kodi na inatetea nyongeza inayopendekezwa ikisema zinahitajika ili kujaza hazina yake, hatua itakayosaidia kupunguza utegemezi wa kukopa kutoka nje. Waandamanaji wameapa kuingia barabarani kote nchini Kenya, ikiwa ni pamoja na katika mji mkuu wa bandari wa Mombasa na pia katika mji wa Kisumu ambao ni ngome kuu ya upinzani.
Sisi kama wakaaji wa Kiambaa hatutaki amendment ya hii Finance Bill 2024. Tunataka hii Finance Bill iondolewe kabisa, kwa sababu hata ile ambayo walipitisha last year bado inatukandamiza, bado inatukalia. Kwa hivyo sisi hatuoni haja, na hapo ndipo tumesemea kwamba hata hii mambo ya mkate walikuwa wameleta na magari, hii ilikuwa tu kizigizio kwa sababu walikuwa wanajua wananchi wataleta shida, na wakileta shida wataondoa mambo ya mkate, wataondoa mambo ya magari, wataondoa mambo ya diapers, ili wananchi waweze kutosheka na kusema ya kwamba wameitengeneza. Lakini tunajua ya kwamba kuna mambo makubwa sana ya kufinya, ya kukandamiza mwananchi wa Kenya ambayo imefichwa katika hii Finance Bill.
Huwezi kata tax ya mkate uweke kwa mafuta ya petroli. Hiyo mkate itapelekwa mahali inapelekwa na petroli. Ile stima tunatumia, ukiangalia kwa bill inakuanga na fuel charge. Kwa hivyo tunasema hii bill imeficha mambo mingi ndani. Tunataka iletwe, tuichambue, tujue ni hii tunataka na hii hatutaki.
Kwingineko, rais wa Urusi Vladimir Putin amewasili mjini Hanoi nchini Vietnam kwa ziara ya kiserikali kufuatia mkutano na kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un. Pia atafanya ziara katika mji mkuu wa Vietnam kufuatia mwaliko wa mkuu wa chama cha kikomunisti Nguyen Phu Trong. Rais Putin amewasili Hanoi akitokea Korea Kaskazini alikoondoka jana jioni baada ya kufanya ziara ya siku mbili. Hivi leo Rais Putin ameshiriki hafla ya kukaribishwa katika ikulu ya rais na kuhudhuria mazungumzo ya pande mbili na mkuu wa chama cha kikomunisti. Putin pia amekutana na waziri mkuu wa Vietnam Pham Minh Chinh na raia wa Vietnam waliosomea nchini Urusi pamoja na kuhudhuria dhifa ya kitaifa. Nchi ya Canada imeliorodhesha jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu la Irani IRGC kama shirika la kigaidi baada ya miaka mingi ya shinikizo kutoka kwa wabunge wa upinzani na baadhi ya watu wanaoishi nje ya Iran. Akitangaza uamuzi huo jana Jumatano, waziri wa usalama wa umma Dominic LeBlanc ameuita chombo muhimu katika kupambana na ugaidi duniani. Hatua hiyo inamaanisha kuwa maelfu ya maafisa wa serikali ya Iran wakiwemo maafisa wakuu wa IRGC watazuiwa kuingia nchini Canada. IRGC ni jeshi kubwa kisiasa na kiuchumi nchini Iran na uhusiano wa karibu na kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei, ikikadiriwa kuwa na zaidi ya wanajeshi 190,000 walio na vikosi vyake vya ardhini, jeshi la wanamaji na jeshi la anga ambalo husimamia silaha za kimkakati za Iran. Na hatimaye Washington. Jeshi la Marekani limesema limekiharibu kituo kimoja cha udhibiti wa ardhini na kamandi moja katika eneo linalodhibitiwa na waasi wa Wahouthi nchini Yemen. Katika taarifa yake, kamandi kuu ya jeshi la Marekani imeongeza kwamba vikosi vyake pia vimeziharibu boti mbili za droni za Wahouthi katika bahari ya Shamu.
Waasi wa Wahouthi wanaoegemea Irani walianzisha mashambulizi ya droni na makombora katika njia muhimu ya baharini mnamo Novemba mwaka uliopita, kati ya kile wanachosema ni kuonesha mshikamano na wanamgambo wa Palestina katika ukanda wa Gaza. Katika zaidi ya mashambulizi 70, Wahouthi wamefanikiwa kuzamisha meli mbili, kuiteka moja na kuwaua mabaharia kadhaa.